Vizuri. Hizo kero yetu kubwa wana Rorya, yaani kiujumla maji. Tulijengewa mnani hapa madipi yako hapo, lakini maji hayatoki. Yaani kero kubwa kwetu ni maji katika kijiji cha Uteki. Ndio hayo kwangu.
Kero yetu sana sana maji kipaumbele.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba changamoto ya maji Rorya ni kweli ipo, na kila mtu anaishi katika wilaya hii anafahamu hilo. Na cha kwanza naweza nikasema kwamba ni changamoto ya muda mrefu, kwa sababu Rorya ni wilaya ya muda mrefu kidogo, toka 2007 mpaka sasa hivi, na kabla hapo tulikuwa Tarime, tulikuwa na changamoto hiyo ya maji, na hata sasa hivi bado ipo. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba changamoto ya maji ipo Rorya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza, kama ulivyosema, ni kweli maji ni ya muhimu sana, lakini wana Rorya hatuna maji, wana Rorya hatuna miundombinu mizuri ya maji, na kwa sababu hiyo tunahitaji maji. Sasa nikianza kuzungumzia kwamba labda tufanye nini Rorya tupate maji, nadhani tunahitaji uongozi mzuri, kwa sababu hakuna kinachowezekana kama hatutapata uongozi utakaotuelekeza ni wapi pa kupita ili kufikia mafanikio ya kupata maji katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa mfano, wilaya ya Rorya ina utajiri mkubwa sana wa maji. Kijiografia, wilaya hii 78% ya ardhi ya wilaya hii ni maji. Lakini pamoja na hayo, wakazi wa Rorya hawajapata maji kwa miaka yote tangu tumepata uhuru. Tumekuwa tukihangaika, serikali imejitahidi kuchimba visima, serikali imejitahidi kutunza vyanzo vya maji kama mto, na wananchi wamekuwa wakitumia. Wakati mwingine tunatumia maji ya mvua, lakini kwangu mimi nadhani solution kubwa tungetumia utajiri wa maji tulionao katika wilaya yetu kupata maji. Kwa mfano, maji ya Ziwa Victoria. Kama wananchi wa Rorya wakipata maji yale ya Ziwa Victoria yakatibiwa, yakasambazwa walau katika kila kijiji, tutakuwa tumetibu tatizo la maji. Kama unavyoelewa, maji ni muhimu sana, na kwa sababu ya maji sasa tunapata hata magonjwa. Bado tunategemea maji ya kuchimba, lakini mvua zikinyesha, maji yanayojikusanya kwenye madimbwi ndiyo watu wanatumia. Sasa haya yanasababisha wananchi wa Rorya wanakuwa wanapata magonjwa yanayotokana na maji yasiyo salama. Hivyo ni rai yangu kuwaomba viongozi wa Rorya, nikianzia na uongozi wa wilaya, yani halmashauri, hata katika vyombo vyetu vya uwakilishi kwa maana ya bunge, wajaribu kuangalia kwamba kwa kutumia fursa hii tulionayo ya maji haya mengi ya Ziwa Victoria, angalau wananchi wanaoishi katika wilaya hii wapate maji.